Wapi makofi ya Philip? Bwana Yesu asifiwe. Pungie mkono, nipungie mkono. Hebu guza jirani yako, ambia ni wakati ya neno. Okay, kwa majina naitwa Isaac Kibet. Nimeokoka, nampenda Yesu. Nimeoa na mke mmoja wa kike anaitwa Winnie Chebitok Kibet. Si lazima nitaje? Yes. Na nimebarikiwa na watoto wengi, daughters. Lovely daughters, nawapenda. Mimi ni mfanyikazi wa serikali. Niko hapa kikazi, ninafanya na Ministry ya Interior under Department ya National Registration Bureau. Umesikia hiyo? IDs. Mimi ndo nasimamia county hapa yote. Nasimamia 13 sub county. Nasimamia 90 staffs. 90. Hawa ni wachache? Si ni wengi? Yes, ni neema. Mimi nikikwambia story yangu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Because kuna siku nilitumwa Coast. Baada ya kupewa kazi nikaambiwa enda Coast. Nikakuwa under somebody alinitesa sana. Niliingia hivi ni kama hakunitaka. Unajua hivyo? Alinitesa. Yaani unajua unafinyia hewa mpaka unaona ni kama kesho utaacha hii kazi. Lakini Mungu. Mungu, nilikuwa namjua Mungu. Nilikuwa naomba, naambia Mungu niepushe na hii maneno. Asinitege na anything. Yule jamaa akaretire akaenda. Mimi nikachukuliwa region office. I think tulitumwa karibu watano different station. Wale wengine wote walipata kuwa in charge. Unajua kuwa in charge? Kuwa in charge ya sub county. Mimi niliachwa because of this person. Nakwambia Mungu hutenda. Nilipewa station baadaye, baada ya kila mtu amepewa. Hata wengine walikuja wageni wakatumwa huko wakapewa. Mimi nikakaa region. Siku moja tu. Barua yangu ikakuja. Without kuuliza mtu, kujua mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nikikwambia niko hapa kwa sababu ya Mungu, tuliandikwa 114 Kenya mzima. Hello? 114. Na sasa watu ambao wana head county ni wanne. 4. And I'm one of them. Because of God. Hallelujah. 114, 4. I'm one of them. Hiyo si ni Mungu. Na nakwambia nilianza nikifinywa, Mpaka unasema hii ndaacha kazi. Unajua unafinywa hata ile haki yako unanyimwa. Kwa sababu mtu hakutaki, anataka mtu wake. Kwa hivyo kuna Mungu. Ambia mwenzako kuna Mungu. Usikate tamaa. Sijui ni hali gani unapitia, lakini ambia mwenzako kuna Mungu. Na ukitegemea Mungu, unajua kama ningekuwa yule mbaya, si ningeanza kupigana na huyu jamaa? Si ndio? Lakini mimi nilimheshimu all through. Hata akinitusi na mheshimu, simrudishi. Humility pays. Hello? Humility? Hakuna haja maneno mingi. Tunaambia nani Mungu hasa? Wewe usipigane vita ya mwili, pigana vita wapi? Mimi ni siri yangu. Nilikuwa na missionary mmoja. Uko Mahoi, hakuna, ni dry area. Nilikuwa kitu ikinisumbua, nashika elfu ngapi? Elfu ngapi? Nashika naambia Mungu ni sadaka yako. I need your protection. Natuma. Sadaka unena. Mtu asikudanganye. Sadaka unena. Sadaka ndio umeona Wanaisraeli walikuwa wanaenda mahali mpya, wanatengeneza altar. Kitu ya kwanza wanafanya nini? Wanatoa nini? Si ndio? Sacrifice. Na ile sacrifice inavunja ile madhabahu ya hapo. Hello, unanisikia? Yes. Kwa hivyo hiyo sio topic ya leo. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii. Nafasi hii iko kwa yangu, ilikuwa ya chairman. Anaitwa Samuel. Akaniomba na mchungaji akaniomba, nikasema let me come. Mungu ana mpango, si ndio?
Na kwa sababu ni siku ya wazee, tafadhali kabla sijaanza topic, nataka tu wazee wote wakuje tuimbe wimbo moja. Unajua ni siku ya wazee sasa, at least. Yes. Tuko? Tuko? Hata Alex yuko bwana. Alex unajisahau.
Mtoni, maji mazuri za mbingu yanatoka angani, kiti cha Mungu. Tuonane mtoni, takatifu kwenu mtoni, tutakutanika mtoni, kiti cha Mungu. Tukitembea mtoni na Yesu mchunga wetu, daima tuna amani kwake kwetu. Na tuonane mtoni, patakatifu kwenu ni mtoni, tutakutanika mtoni penye kiti cha Mungu. Wang'ara sana mtoni, cha Mwokozi ni kioo, milele hatuoni, msifu Bwana. Na tuonane mtoni, takatifu kwenu ni mtoni, tutakutana mtoni penye kiti cha Mungu. Si mbali sana mtoni, karibu tutawasili, mara huwa furahani na amani ya kweli. Na tuonane mtoni, takatifu kwenu ni mtoni, tutakutanika mtoni penye kiti cha Mungu. Amen.
Wapi makofi ya wazee, ingawa ni wimbo. Wimbo ni mpya. Tutakutanika kule mtoni. Tenzi na wimbo mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. My topic today, honoring God with all what you have. Kumtumikia Mungu kwa vyote ulivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe. Honoring God. There is a A commandment with a promise, which is a commandment with a promise. Honor your father and your mother, which is the first. Honor, honor. Today tutaangalia mambo ya honor. Honor. In the Bible, honor imekuwa mentioned 146. Honor. Honor your father, honor God, honor, honor, honor. The word honor. Unajua katika kila hali, katika kila kijiji, si umesikia wanafunzi walichoma wenzao? Utumishi. We imagine wanafunzi wanapanga, yeah? Kuchoma wengine. Is that real? Si lazima kuna shida. Katika kila community, si wewe unatoka community fulani, si ndio? Kuna Mkamba, mama, wewe ni Mkamba eh? Nimeguess tu. Kuna Wakalenjin, si ndio? Kuna kabila gani? Mingi, si ndio? Katika zama za kale, wale ambao walikuwa wanakosea community, wazee walikuwa wanakutana pamoja, wanamkasi. Si ilikuwa hivyo? Si kuna wazee walikuwa wanasema kama mtu amepiga mzazi, unajua kupiga mzazi ni makosa. Eh? Walikuwa wanakutana, kila community ilikuwa na mambo zao. Kama Wakamba nilisoma research kidogo, nikaambiwa ule mtu ameangushiwa mtungi. Eh? Wazee wamekutana wameangushana mtungi. Huyo mtu maisha yake sio nzuri. Biblia inasema honor your father and your mother so that your days may be prolonged in this earth. Si ni kweli? Honor your father and your mother. Je, nauliza swali. What about if you honor God, utapata nini? Kama ukiona your father and your mother, your day will be prolonged. What about honoring God? Hiyo ni swali yangu. What about honoring God? Nitachukua muda kidogo. Swali langu, what do you have? Ni nini uko nayo? Can somebody nijibu? Mzungu, what do you have? Son of God. Madam, ndakutumia. What do you have? Uko na nini? Faith. Haya. Nancy, what do you have? Eh? Say anything. Ah, Nancy, mbona niangusha? You have nothing. You have? Mtakataa vile mimi nasema. You have nothing. All what you have ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hii simu si ni yangu. Nikipatia Reverend Diba. Diba si yako na simu? Ni yake. Ni ya nani? Ni yangu. So ni Mungu amekupatia hii uweke. You have nothing. It is ya nani? Ya Mungu. So kuna hiyo history tumesoma hapo ya Elijah na mjane. Hata mjane katika Biblia imetumika mara 80. Wajane ni watu ambao Mungu anawatumia. Wajane ni watu ambao Mungu anawalinda. Wajane na mayatima. Ni kweli? Yes, ndio maana ukichezea mjane unachezea moto. Ukichezea yatima unachezea moto. Baba yao, baba ya yatima nani? Bwana ya mjane ni nani? So hii story ni ya Elijah na mjane. Na Elijah alikuwa mtumishi wa Mungu. Kama Diba, kama Reverend William. Si mtumishi wa Mungu. Na Mungu alikuwa ameagiza Elijah. Kwa sababu alikuwa na ile hawa jamaa walikuwa wanaabudu Baal, Ahab. Mungu kwa kinywa cha Elijah akamoda, akamwambia tangaza kutakuwa na njaa, mvua itanyesha kwa miaka Mpaka mdomo yangu iseme. Wewe umeona ukame? At least hapa kienda huko wapi? Hakuna mvua. Je, mimi nilikaa Voi. Kuna siku 2 years haikunyesha. Miaka 2. Yaani inakuwa dry. Wacha sisi Rift Valley ndio inaonyesha kila saa. Hata ukiweka nyanya, ukitupa hapo ile nyanya imeoza, inamea tu, kesho unaanza kuvuna. Dry, ilikuwa dry. Na Mungu akamwambia, enda pale na kuagiza, nitakuandalia kisima, brook, na nitatuma raven. Raven nini? Kunguru akulishe. Na Elijah akaenda. Hello, unanipata? Akaenda vile Mungu amemwagiza. Na imagine kunguru alikuwa anamlisha. Kama inaleta leo chips inaleta. Kama leo inaleta nyama. Sijui kama alikuwa anagisha moto anapika ama anakula hivyo. Imagine. Na mpaka vile ilikauka kisima. Na Mungu akamwagiza, enenda, kuna mjane nimemwandaa mahali. Enenda, kuna mjane nimemwandaa mahali. Sasa hapo ndo kulikuwa na test kubwa. Unajua Mungu anazitumia kila mtu. Yale madhaifu yakaibisha yale ambayo ni strong. Mjane alikuwa anaendelea na shughuli yake. Si unajua ukame imekuwa? Si ni kweli? Ukame imekuwa. So amesave mpaka ikabaki siku ya mwisho. Chakula tu ya siku ya mwisho akule na kijana yake. Na afanye nini? Sasa Pastor Diba akakuja hapo. Ama Reverend William. Akamwambia, uko na nini? Ndio nimekuuliza, what do you have? Uko na nini? Yeye akasema niko na, kama mnafuata hiyo, ajaya na nini? Na unga. Then imagine Diba anaambia mjane, nisaidie nini? Kunipikia. Hey, so unaweza fukuza pastor kwa nyumba yako. Wewe unaona mtoto amekaa wiki moja hana school fees. Alafu Pastor Diba ama Reverend anakuja anasema nimeishiwa, nataka 1000. Ile pastor una kichwa mzuri. Mtoto amefukuzwa 1 week na mimi nikupatia 1000 itatoka wapi? Imagine ule mama mjane. Hebu angalia kwa hiyo situation. Hata labda alikuwa na njaa, si ndio? Si alikuwa anaokota kuni. Anaongea ile sauti upole. Anambia kweli Elijah, hata si kama alikuwa anamjua, alikuwa anamjua jina. Sorry. Elijah, sina kitu. Tafadhali. Na Elijah anamwambia hapana, enda nipikie nikule. Halo. Unajua kwa Mungu subtraction is addition. Unajua hivyo? Subtraction is addition. Kwa Mungu. Huyu mjane alifanya hivyo, si ndio? Na Elijah alimwambia, hebu tuende hapo because First King. Our God is God who provides. Ni kweli? Huyu mjane alikuwa amefika mwisho. Sijui umefika mwisho wapi. Mjane alikuwa amefika mwisho, akule hiyo siku na akufe. 12. 17:12. Make up 12. And surely as the Lord your God lives, she replied, I don't have any bread, only a handful of flour in a jar and a little oil in a jug. I'm gathering few sticks to take home and make a meal for myself and my son that we may eat and die. Next. Elijah said to her, don't be afraid.
Go home and do as I have said, but first make a small cake of bread for me from what you have and bring it to me, and then make something for yourself and your son. Next, for this is what the Lord, the God of Israel, says. The jar of flour will not be used up and up, and jug of oil will not run dry until the day the Lord gives rain on the land. That is a very important information. Huyu mjane alisikia, si ni kweli? Then next, she went away and did as Elijah had told her. So there was food every day for Elijah and for the woman and her family. Every, si ni muujiza? Every day for Elijah, eh? And whoa, Elijah and the mother and the son. Every day. Today, tunaangalia honoring God with all what you have. Na nimekuambia you don't have anything. Mtoto akizaliwa, anazaliwa na nguo? Anazaliwa na meno? Eh? Hata meno si anapata hapa. Si ni nywele tu? Na ukienda utaenda naye zote. Kanisani hapa there are four key areas ambayo nataka tuangalie leo jinsi ya kumtumikia Mungu. Four key areas. Ya kwanza, honoring God with your time. Honoring God with time is so precious. Time is very special. Wakati kama vile mtoto mdogo amebebwa pale, Mungu alimjua kabla hajaumbwa, si ndio? Na siku zake zimepangwa. Biblia inasema mwaka ya mwanadamu ni ngapi? Eh? Kama tunasoma mwaka ya mwanadamu ni ngapi? Na ikizidi na hiyo 8 ni ya shida, si ndio? Mimi sasa nimefika half, niko 40. Si unasema, watu wanasema usitaje miaka. Life being at 40. Nani alisema hiyo? 40. Kwani hata nisiposema si ni 40? Ni 40 tu hata nisiposema. Half. Imagine ile miaka nimeishi yote hapa. Niko half. Sijafika. Imagine leo ni tarehe ngapi? 14. Mwezi wa ngapi? Kuna siku kama hii leo tena. Sikisha nitakuwa nimepunguza 40. Eh? Kesho nimepunguza. Time is very spacious. Time. Let us honor God with our time. Unajua siku hizi sasa kuna World Cup, si ndio? Eh? Kuna World Cup. Sasa usiku saa 7 Brazil ilicheza na nini? Kuna watu wa kulala bwana. Na nakuona hata mmoja wao ni kwa hapa. Wakulala, lakini huwezi amka saa 6, saa 9 hiyo, saa 7. Useme wacha niombe 30 minutes. Lakini kwa sababu ya boli unaamua wacha ni save my time. Eh? Time is very spacious. Nifungulie Ephesians 5 15 17. Wakati kila mtu ana hatima yake kwa wakati huu. The other year I was in Mombasa. Today I'm in what? Tomorrow I don't know. God knows. Kwa nini usitumie hiyo wakati kumtumikia Mungu? Time.
Angalia vile watu wanakuja kanisani. Time in a day, have you programmed yourself at least hata 30 minutes ya kusoma neno? Time. Hebu nisomee hapo. Hebu 15, eh? Inaanzia hapo. Be very careful then how you live. Not as unwise, but as wise, making the most of every opportunity, because the days are making the most of every opportunity. Times are evil. Days are evil. Opportunity usiwache iende. A day isiende kama hujaambia Mungu jambo. Bwana Yesu asifiwe. Days are, they are evil. Tafadhali isipite siku kama hujaambia Mungu kitu. Isipite siku kama hujasoma hata neno moja. Days are evil. Watu wanachoma watu kwa shule. Mambo ni mengi. Shetani ameadvance. Niliona hata kanisani wengine wana mahubiri inaendelea, wengine wako TikTok. Your time you're wasting. Eh? You're wasting time. Na Mungu anasema tutumikie kwa wakati wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili, honor God with your body. With your body. You have a body, si ndio? And body comprised of physical body, soul, and spirit. In Romans 12, verses 1, the Bible says, I beseech you. Eh? Romans 12, weka hapo tuone. Therefore, I urge you, brothers, in view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice, holy, pleasant to God. This is a spiritual act of worship. Unajua kuna sacrifice ambayo sio living, but as the body, as a living sacrifice. Ukiendelea hapo chini inasema, number 2, do not conform to the pattern, do not conform any longer to the pattern of this world. This world iko na pattern. This world iko na pattern. The Bible speaks and says, do not conform to the pattern of this world. Your body, how do you wear when you come to church? Is it presentable before God? Unajua, last week I saw somebody amevaa kofia kanisani. Mliona? Eh? Na kuna kijana mdogo niliona akuja akamwambia akatoka. Unajua, I realized watu wajui kanisani hapa. Si watu walienda State House. Kuna mtu alienda State House hapa? Eh? Kama jamu kuchukuliwa. Eh? Hamna connection. Utapata connection. Huwezi ingia State House hivi hivi. Ni ukweli Reverend Riba? Lakini nasikuuliza. Huwezi ingia tu kama hujavalia official. Because pale ni State House. Hapa ni kwa nyumba ya nani? Utakuja umevaa vaa hivi? Sinamaanisha ndani yako hakuna kitu, si ndio? Kuna another lady nikiwa huko Coast alikuja amevaa kinyasa. Kinyasa kabisa ile ndogo. Ikabidi kama Asha mrudishe. Na Mungu, yani nilikuwa naomba msamaha kwa sababu you are a lady. Unavaaje kinyasa kuja kanisani? Naye anaona iko normal tu. Hapa kuna wazee, si ndio? Hapa kuna watu waheshimiwa, kuna wamama. Kwa nini tusiheshimu ile appearance yako imtukuze Mungu? Si ni kweli? The way you appear inamtukuza nani? The world saizi ukienda imeharibika. Watu wanaweka machuma kila mahali.
Kwa ulimi, kwa mwili imeharibika. Ukitembea ni machuma tu. Hey, ni machuma. That is the pattern of, do not conform to the pattern of the world. Hello. Let us honor God with our, let us honor God with. Wewe ni mwanafunzi. Naona hapa kuna KMTC, si ni kweli? Na kuna college nyingine ama niyo? Link. Unajua mimi nimepitia through hiyo system yote. Kama ni college nimepita, kama ni university nimepita. I know. Kuna wale ladies. Wa mababas. Unashika huu mwezi anakununulia nini? Yes. Ile mwili yako unatumia vibaya. At the end of the day, wakati unakuja kuolewa, mtukuze Mungu na mwili yako. Mtukuze Mungu na nini? Yes. Bwana Yesu asifiwe. Our body is the temple of God. Si ni kweli? Wakati Yesu alienda akaacha Roho Mtakatifu, si ndio? Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Si ni kweli? Wale ambao wameokoka. Let us keep our body ikue safe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata our body Mungu alikupatia uichunge. Si ni kweli? Healthy, kula vizuri. Kula vizuri. Kula vizuri. Balance diet, si ndio mzungu? Wewe kila siku ni chips. Chips kesho. Ukitoka hapa hata najua unaenda chips. Umejaza mwili na mafuta. Hata Mungu akiangalia, kweli nilipatia mwili ya kuchezea. Yeah? Unajua watu wana hata wezi nyima hii body chakula. Kuna breakfast, kuna hapana katikati tea break, alafu kuna lunch, si ndio? Kuna saa 10 inaitwaje? Dinner. Dinner si ni jioni. Kuna jioni. Alafu siku hizi watu wameweka alarm ya saa 6 usiku. Wanaamka kula, sio kuomba. Yaani ukiangalia jamaa amefura, umefikiria amefura, hata kuna lifestyle diseases bwana. Pata mtu pressure ina develop. Eh? Mungu alikupatia mwili sio uharibu. Uifanye nini? Exercise. Yes. Let's honor God with our. Haya, wacha tufungue 1 Corinthians 6, 19, 12, 20. 1 Corinthians 6. Kwa hapo. Do you not know, twende kanisa pamoja. Do you not know that your body is the temple of the Holy Spirit who is in you, whom you received from God? You are not your own. You are bought at a price. Therefore, honor God. Therefore, turudi hapo. Therefore, honor God with your body. Will you honor God with your body? Ile umbo lako, wacha represent nani? Sawa. The way you present yourself, the way you talk. Another one. Honor God with your talent. Gifts. Honor God with your talent. Do you have a talent? Yeah? Do you have a gift? Eh? Si wote tuko na, kama tuko na Holy Spirit, si tuko na talent, tuko na gift. Si ndio? Kila mmoja wetu ako na gift. Ni ile kuja identify. Hello? Kukakuwa na Biblia ikatoa report ya kwamba kulikuwa na mtu akapatia watu hiyo talanta. Mmoja alipewa ngapi?
Tano. Mwingine? Mwingine? Ule wa tano akafanyaje? Akafanyia kazi. Ikafanya nini? Ikazaa. Ule wa pili ikazaa. Ule wa tatu akasema wewe ni mkatili, si ndio? Wengi wetu tuko ya tatu. Wengi wetu tumezika talanta zetu. Unasema kanisa, hata mimi siwezi imba kwaya. Na uko na sauti soprano, ukikuja hapa, eh? You are good administrator, uko kanisa inaweza fika mbele, lakini umesema wacha nikae, umezika. Wacha nikwambie, siku ile utakuja, siku ya kutoa hesabu, Mungu alikupatia talanta, tutumie. Si ni kweli? Let's honor God with our and gifts. Ya mwisho ya nne, let's honor God with our wealth, treasures. Last week tulikuwa hapa na mchango, si ni kweli? Yeah? Na Reverend alisema kila mtu atoe simu yake. Eh? Akasema wewe ni maskini, hebu toa simu yako. Ina cost ngapi? Eh? Unajua nilikuwa na youth mwingine ako na simu ya 248,000. 240,000. Nikamwambia, hey, hii ulitoa wapi? Alafu kesho unaniambia nikutumie, eh? Mimi mwenyewe niko na ya 20,000. Eh? Honor God with your wealth. You are rich. Wangapi ni rich? Yes, Mungu anakuona. Wangapi ni rich? Wewe hujainua mkono bwana. Si kila mtu ni rich. You have hands. You have good health. Wacha nikwambie, kuna mtu sahi ako hospitali. Eh? Hawezi inua hata kichwa. Ana fight. Wewe ambao uko na mkono, si you are rich? Si ni kweli? Haya, twende. Proverbs 3:9-10. Nenda kwa haraka. Proverbs 3:9-10. Inasema nini? Honor the Lord with your wealth, with the first fruits of all your crops. Biblia imesema ama haijasema? Then your barns will be filled to overflowing, and your vats will brim over with new wine. Bwana Yesu asifiwe. Rudia hapo ya kwanza. Honor the Lord with your wealth, with the first fruit of all your crops. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukiona God with your wealth utapata mengi, si ni kweli? Unajua kanisani kulikuwa na ile first church nilienda Coast. Juu hapa ilikuwa na paa inavuja. So ikinyesha, kama sasa ikianza kunyesha, tunasongesha viketi nyuma. Alafu walikuwa wamenunua makarai mingi tunaweka. Ikijaa tunamwaga nje tunarudisha. So kanisa ikasema hii hapana. Ikachanga. Vile kama tulichanga last time, tukapata 320,000. Na tulikuwa tunataka 1 million. Ilikuwa changa. Imagine tumechanga the whole year 320. So tukaendelea hiyo tabia tu. Kinyesha inavuja ndani. Imagine mahubiri inaanza sasa, tunaacha mahubiri. Yeah? Hello. Kumbe kuna mzee mmoja hapa inamkera sana. Mzee akaona kitu inaendelea kwa muda. Hapana. Akaenda nyumbani. Alikuwa anafanya ujenzi, project fulani ya ujenzi. Na alikuwa anaenda kuomba loan ya 700,000 kwa bank, kwa sako yao. Mzee akasema hapana. Moyo wake tu Akasema I will double this amount. I will double this amount to be 1.4. 700 nitolee na wapi? Kanisani. 700 nifanye nini? Nifanye? Mzungu ni rahisi. Ni rahisi. Ile utalipa miaka 8 ama 10. Hatunatolea kanisani. Unajua mzee alitoa. Na akaambia pastor usiambiane. Hata useme ni mimi. Because sijaambia bibi. Bibi akijua nyumba ikaliki. Akaambia pastor, because sio mzee alitutolea siri baadaye. Akaambia hata bibi yake hakujua. Unajua bibi akijua anakuambia hii project mimi hujanifanyia. Eh? Wewe unakumbuka kwa nini Abrahamu hakuambia Sara naenda kumtoa Isaac? Eh? Nyumba ingekalika. Sara alijuanga baadaye, si ndio? Sasa hii jamaa akasema nikitangaza kanisani hiyo nyumba ndahama. Na si anajua bibi yake. Unajua kila mtu anajuanga mtu wake. Si ndio? Pastor, si hata unajua wako. Kuna mahali unainua mkono. Kuna mahali ikifika unasema acha aishe, si ndio? Lazima urudi chini. Hii jamaa alifanya hivyo, na wacha nikwambie, after 5 years watoto wawili walipata scholarship. Mmoja wa America, mwingine Australia. Ile nyumba aliunda ile ya 700,000, hao watoto walibomoa wakaunda mansion. Na saa hii jamaa anatembelea magari ngapi? Mbili. Moja ni Prado na ingine ni ile yake ya kawaida. Because of what? Si alisolve your issue? Yes, alisolve that issue. Na hata ikichukua 10 years, my friend, mzungu. Eh? Wacha tumtolee Mungu. Hello? Wacha tumtolee na mali yetu. Nakwambia kumtolea Mungu hata ichukue 10 years. I'm talking to people wale wanasoma KMTC. Unapewa pocket money. Eh? 1000, 200 ya Mungu. Uone ikifanya marvelous. Hello? Mzungu, mimi nakulemea leo. Uliniambia ulipanda maragwe. Ulileta uzao wa kwanza? Eh? Ah, natoa tu example. Pole, lakini hapo imesema first fruit. Unajua eh? Amesema tusikuwe na wasiwasi. Si mzee akisema amesema. Eh, wacha nikwambie, first fruit inafanya kazi. First fruit. Toa tu. Hata kama ni mahindi mbili. Mchungaji unalima? Wewe ni mfugaji. Unajua nini? Mimi nimekaa kanisani. Lakini kama kuna watu ambao wanatakana wachungwe ni wachungaji. Unakubaliana na mimi? Wachungaji. Juzi Reverend William aliongea hapa nikafeel ile gari yake. Yeah? Ni 3000 cc. Ama ni ngapi? Anasema akienda petrol station. Si alisema hiyo kitu? Eh? Wale boda wanasema nini? Tujazie pia. Na labda wako na 50 bob. Kanisa, nataka tujiulize swali moja. Huwa tunatembelea wachungaji wetu? Eh? Unajua mimi nimekuwa AIC Voi. Na tulikuwa na wachungaji wangapi? Mchungaji na bibi yake na another pastor, youth pastor. So tulikuwa na every month tunafanyia siku yao. Tunakuja kuwatembelea. Hello, namaliza. Am I talking sense? Ama naingilia nyinyi? So tulikuwa naweka kikapu hapa. Kama leo.
Every month siku moja tunakuja ile tumesanya, tunagawanya kwa wachungaji watatu. Sasa kama leo si watu wameenda mbali, mazishi wapi? Tukasanya 735 shillings, 735 kwa wachungaji wangapi? Tukapatia mchungaji mmoja 400 na wawili tuka nini? 400, what can 400 make? Inaweza nunua kitu. Then tulikuwa kwa ile komiti ya welfare ya wachungaji, tukakaa chini tukasema hapana, mchungaji anahitaji airtime. Kitu ambacho tulifanya, tuligawanya mpaka sasa inaendelea, na tukagawanya wazee 15,000 every month, vijana 5K, wamama 10K. Mpaka walio mimi nachanga Voi. Apart from salary, mchungaji anapata hiyo airtime na kila kitu, si ni kweli? Angalia Elijah. Elijah aliambia mama, nipe kwanza, si ndio? Ili ubarikiwe. Tafadhali hebu tuangalie, tutaongea siku nyingine. Hebu tuangalie hata siku moja, si amue kuspoil pastor. Hey, chukua 10,000, tano tano, fanyia pastor shopping na 2,000, Reverend 2,000. Si ni ukweli? Benefit of honoring God with all what you have. Ya, nitasema 4 P's kwa haraka. 4 P's. P for Peter. 4 P's. Benefit of honoring God with all what you have. 4 P's. Ya kwanza, provision. God will provide for your basic need. Hello. If you honor God with all what you have, God will provide. Kama ule jamaa alitoa 700,000. Baadaye Mungu alifanya nini? Honor God with everything. Ya pili, P ya pili, protection. Protection. Hakuna kitu kizuri kama protection ya Mungu. Wewe unajua kuna watu wanakaa kikao kwa sababu yako. Kweli? Mahali. Yeah? Lakini uko na protection ya Mungu, my friend, hawatoboi. Hata wanasemanga huyu ako na, hey, huyu naye ni ako na kali. Lakini hapana, ni protection ya nani? God will protect your health, will protect your children, will protect your education. Pia tatu, peace. There is peace of mind, peace of heart. Hakuna kitu kizuri kama amani. Hakuna kitu kizuri kama nini? Na amani ya Mungu inatosha. Wengine wametafuta amani kwa waganga, hakuna. Wengine wametafuta amani kwa wanasiasa, hakuna. Peace ya Mungu inatosha. Na ya mwisho, paradiso. Paradiso. Paradise. Yeah? Eternal life. Unajua wanasema hatima ya kila kitu, kila kitu ina hatima yake. Si ndio, Reverend? Hata mimi kwa kazi kuna siku na retire. Si ni kweli? Ukilea mtoto kuna siku atatoka umalize shule, si ni kweli? Kuna kitu ina mwanzo na ina mwisho. Ni nini? Na eternal fire. Vitu viwili. Eternal life na eternal. Hapo ndo hatima yetu. Kuna vitu viwili. Ikianza haina mwisho. Eternal life and eternal. Nataka nikuulize leo. Unajua sometimes tukija kanisani almost 2 hours, ndio? Let us give total, let us concentrate 100%. You don't know. It may be your last day today. Nani anajua kesho? Si hakuna. Mtumikie Mungu kwa vyote ulivyo navyo. Sisi ni kama kivuli ipitayo. Leo tuko, kesho hatu.
Last phrase nikimaliza. If you make God's work your responsibility, God will make your work his responsibility. And if you make your work his responsibility, you will never lack anything. You will be blessed all round. If you continue making your kazi ya Mungu kuwa jukumu lako. Hello? Usife moyo. Kuna watu wanakufa moyo na wanakuacha kanisani. Ukiacha kanisani huko nje kuna umbwa mwitu. Tafadhali, my last phrase, if you make God's work your responsibility, God will make your work his, and you'll never lack anything. You'll never lack anything. Hello? Wamesema rudia rudia kama mtoto ili nipate kuelewa. Honor God with everything that you have. Hello? I'm saying honor God with everything that you have. Honor God. Umepata wote? Tutaona God with our treasure. Tutaona God with our time. Identify your gift and honor God. Honor God with, ya mwisho ni gani? Body. Will we honor God with our body? Mungu awabariki. Honor God. I'm saying honor God. Sina mengi. Tusimame. And you raise your hand. Raise your hand, your right hand. Let's pray. Father Lord, I want to thank you because of your message. Thank you, Lord, because God, you have been with us since we started. You have reminded us that we need to honor you with our time that you have given us, with our body, with our talents and gifts, and with our talent, with our wealth. Forgive us, God, for you have not honored you well. And you have said, if we honor you well, you will give us, you will provide for our needs. You will give us your protection. You will give us your peace that surpasses all understanding. And at the end of all, Jehovah Lord will be the right hand of your kingdom, rejoicing because God, you have worked for you. I commit this congregation before you, Jehovah. I know they are passing through very many things. This day, Jehovah, I call upon your name. There are those who need jobs, Father, provide for them. There are those who need husbands, provide for them. Partners, provide for them. There are those who need school fees, provide for them. They have raised their hand as a show of submitting to you, Lord. I know that God, you know each and every one of us. My Father, I come to you and humble and ask for forgiveness. I know you hear us, O Jehovah. It is my faith that, Lord, you're going to answer our prayers. Thank you, Father, because we will never be the same. You devil, you have no time, you have no chance in our midst. We torment you, we molest you, we make you not to be powerless in Jesus' name. Father, Lord, through your victory, we are winners. Jehovah, hear us this day. My God, I come to you and praise your name. Thank you, Lord, because God, there will be testimony in this church. Those who are here and those who are not here. Remember, pastoral team, Reverend William and Reverend Dida. I know the Lord, you know them. Father Lord, may you open doors for them. Jehovah Lord, that they may be, Father Lord, servants who stand and be able to lead us and be able to make us to know you better. Jehovah, I thank you because you're going to bless them. Open, Father, bless them financially. Bless them through their children academically. Bless them whatever they are doing. That God, they're going to be successful. Thank you, Lord, because of today. As you're going further to depart from this place, bless us. Let the Holy Spirit lead us so that we can do your will. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, I pray.
Asante.